Sababu ya mwanao ni uganga. Mimi nimesaliwa na uganga
Ndio.
na kamba watoto wangu kwa sababu nimezaa naye.
Ndio.
Kwa hiyo ulipokuja kutengenezea mtambiko ya uganga asili ndio kakamata sasa kuwa inajionyesha.
Ndio. Ndio. Ni nini kimefanya Kanati sasa amekomaa? Nini amekosea wapi au ni jambo gani limetokea mpaka ikawa hivyo na ikatokea namna hii?
Hamuna sababu wote iliyotokea, ni mambo ya ambapo ya uganga tu ambapo umepandia kichwani. Yani kujionyesha kwamba mimi ni mganga.
Mwanao anaitwa nani?
Naitwa Keva.
Ina maana baada ya kutolewa kwa sasa hivi sasa ina maana anaendeleaje hali yake, kwa sababu alikuwa toka jana usiku mpaka sasa hivi, ina maana hali yake inaendeleaje kwa upande wake?
Hali yake inaendelea vizuri, hana shida aina yote.
Kwa hiyo ina maana kwa kutokea hivi changamoto kama hii tunaweza tukaona labda mwanao ikapelekea akaweza kuacha hii kazi ya uganga. Uganga huu umemrithisha wewe.
Nimemrithisha yeye, mimi ndio nimemrithisha.
Sasa uoni kama yeye kijana mdogo kupelekea kutokea hali kama hii, maana ni aibu na fedhea katika jamii. Uoni inakuwaje kama babake mzazi kuweza kumpa kazi hiyo?
Nimempa kwa sababu rika yake imeshafikia muda ambapo melalishwa, metaapisha kwa wazee.
Ndio.
Na nayo watoto wanne, na ndio maana akampa.
Ndio.
Ikifikisha watoto wanne napewa. Na kisha taapisha kwa wazee ndio namba mtambiko.
Una watoto wangapi?
Watoto kama 32.
Katika watoto 32 sasa ni watoto wangapi ambao umewarithisha hii kazi yako?
Wako 7.
Wako 7 pamoja na huyu leo ni mmoja wapo. Na toka umewakabidhi ni muda gani mpaka sasa wanafanya shughuli hiyo ya uganga?
Anayo miaka 1 na nusu.
Huyu ambaye tukio lilomtokea leo.
Ndio.
Asante sana kwa ushirikiano.